Haleluya. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo. Na za imani chukua. Weka imani ya kwamba umekamata mkono wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahi kusimama mbele yenu tena siku ya leo nikiwa mzima, nimeokoka nampenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuketi. Nataka nisungumuze ya kwamba Mungu wetu ni mkuu na ni Mungu ambaye anaweza kujibu kwa njia ya moto. Ni Mungu ni mkuu, anaweza kujibu katika njia ya moto. Unajua yeye hujulikana kama moto, na Biblia inasema yeye ni moto ulao. Huyu ni yule Mungu ambaye alikutana na Musa katika kichaka ambacho kilikuwa kinateketea. Ni Mungu akijibu, anaweza kujibu na moto. Anaweza kujibu kwa njia ya moto. Na kwa sababu hiyo, siku ya leo nataka umuone ya kwamba ni Mungu mkuu, ni Mungu mwenye uwezo. Na pia umuelewe ya kwamba ni Mungu ako na upendo sana. Ako na upendo sana. Na upendo wa Mungu unapima hasira zake pia. Unapima hasira zake pia. Vile upendo wake ulivyo, ndivyo hasira zake zilivyo akikasirika. Na kwa hivyo mchukue kama Mungu mkuu, utetemeke kama vile Paul amesema tukienda mbele zake tutetemeke. Yaani tusiwe watu ambao wanaona wako na nguvu mbele zake. Ni Mungu mkuu, ni Mungu mwenye nguvu. Kwa hivyo siku ya leo mpendwa, ningependa nikufahamisha kwamba tunamwamini Mungu mkuu na ni Mungu mwenye uwezo. Kuna wakati fulani katika taifa la Israeli, mfalme fulani alitokea, na huyu mfalme akawa anamdharau Mungu. Tutasoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa kwanza. Kwa sababu ni Mungu ambaye tunastahili kumjua na tuelewe vile alivyo. Unajua mara nyingi tumeambiwa habari za upendo wa Mungu sana, na kweli ni wa upendo, ni wa upendo. Biblia inasema katika John 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Ni Mungu anatupenda kiasi cha kumtuma mwana wake wa pekee aje afe msalabani. Lakini nakwambia mpendwa, ni vizuri kujua pande zake zote mbili, ujue ako na upendo na ujue ana hasira. Na hasira ya kwanza ya Mungu ndiyo Mungu apate kukasirika kabisa ni tukikosa kumwabudu. Ni tukikosa kumwabudu. Ninapenda mwimbaji mmoja wetu Mkongo marehemu aliimba akasema, uliniumba ni kuabudu. Uliniumba ni kuabudu. Alikuwa anaitwa nani? Simbaloza. Alisema uliniumba nifanye nini? Ni kuabudu. Kuna ajenda kubwa tuliumbwa na Mungu kwa ajili yake. Sio kukula, sio kukunywa na sio kujenga manyumba. Alituumba akiwa na ajenda kuu kabisa ili sisi tumwabudu. Haleluya. Na wakati Mungu ataona mimi simwabudu yeye, kuna kitu nimeweka kwa badala yake, Mungu ako na wivu sana. Ako na wivu. Na ana ubaya pia, anakasirika kwa sababu ya kile umeweka kwa badala yake. Na ndio sababu leo nimekuambia tunamwabudu Mungu mkuu, na ni lazima tumjue na ukuu wake. Na ni vizuri tumjue na matendo yake. Katika hiki kitabu cha Wafalme wa Pili, Biblia inaniambia katika ile mstari wa kwanza, ikawa baada ya kufa kwake Ahabu, Moabu wakawaasi Israeli. Moabu wakawaasi Israeli. Na Ahazia akaanguka katika dirisha la chumba chake gorofani. Katika Samaria akaugua, akatuma wajumbe akawaambia, enendeni mukaulize kwa Baalzebubu. Kuna Mungu Alikuwa wa hilo taifa, alikuwa anaitwa Baal-Zebubu. Mimi namjua kama Baal-Zebul, si ndio? Ama ni Baal-Zebul, tuseme vile ameandikwa hapo, anaitwa Baal-Zebubu. Na wakawa wameenda kuuliza maswali, kwa nini mfalme ameanguka kutoka kwa gorofa. Na Mungu akiona hivyo alikasirika kwa sababu tu ya maswali waliotaka kwenda kuuliza kwa miungu, maana hii ni miungu. Mungu akakasirika kabisa. Ndio sababu ninaomba Wafalme wa Pili mlango wa kwanza, kuanzia tu mstari wa kwanza, naona kuna watu wanaulizana. Ikawa ni hasira kwa Mungu, kwa nini hawa watu hawaniamini, hawanitegemei mimi? Watu hawa kwa nini waulize kwa miungu mingine? Ukijua tabia za huyu Mungu, utajua hatari ya kuuliza uliza kwa watu, uulize kwa Mungu mwenyewe. Maana ukiuliza kwa Mungu kuna majibu. Mungu wa Israeli ambaye anajibu. Biblia inasema tukiendelea hapo chini ya kwamba walipokuwa wanaenda njiani, wale walitumwa kwa huyu miungu yao ama miungu mingine, nabii wa Mungu akiwa juu ya mlima, Roho wa Mungu akamjulisha kinachoendelea huko chini. Akamjulisha ya kwamba hawa watu wamewacha kuabudu Mungu wa Israeli ama kuuliza Mungu wa Israeli, wanaenda kuuliza kwa huyu Mungu ameitwa nani? Beelzebul, Mungu wa Ekroni. Sasa walipoenda kumuuliza, kweli Mungu hakufurahi. Na mimi nataka nikwambie wapendwa, hata leo tujifunze kuuliza vitu zetu na kuuliza kwa Mungu na kupeleka kwa Mungu. Kwa sababu si Mungu mwepesi vile tunafikiria ama tumeona. Si Mungu mzuri tu akamalizia uzuri wakati tumefanya makosa. Ni Mungu anajua kufuatilia makosa. Ni Mungu anajua kusimama na haki. Ni Mungu anajua kuchambua uongo na ukweli. Ni Mungu anajua kusimama na haki. Na kwa hivyo wewe jiweke kila wakati katika haki ya huyu Mungu wa Israeli. Ya kwanza ikiwa ni kumwabudu yeye peke yake. Haleluya. Kuna watu saa hii mawazo yao yameenda kwa pesa zao, kwa mabiashara zao, wameondoka kwa Mungu. Wako sasa kwa pesa zao. Ana uhakika ya kwamba yeye amejiwekea insurance. Kwa hivyo hata akiugua hana shida, insurance itamsimamia na ugonjwa wake. Na kwa hivyo yeye hata hamuhitaji Mungu. Anasema Mungu, wewe kaa tu kando, kwa sababu mimi kulingana na zile baraka umenibariki nimejiwekea nini? Insurance. Utakuta wameimba hiyo wimbo ya insurance kabisa. Mimi yangu hata sijali, hata kukitokea nini, mimi nimeshalipa. Hata kanjo ilikuwa imetusaidia, wakatuambia lete mbuzi, lete nini, alafu watulipie hiyo insurance. Tukiwa wagonjwa hakuna shida. Na wengine wamesimama hapo kwamba mimi niko na nini? Niko na insurance. Lakini nataka nikwambie Mungu wetu ametuwekea kitu zaidi ya insurance. Haleluya. Ametuwekea zaidi ya nini? Ya insurance. Ni vizuri tuwe na uhakika kwa Mungu ya kwamba ni yeye tu peke yake tunastahili kumwabudu, atuondolee matatizo, atuondolee shida, kwa sababu yeye ako na njia ya kuzuia kuliko kuponyesha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hii hawa watu waliondoka wakaenda kuabudu miungu. Biblia inatuonyesha kwamba kuna nabii hapo.
Wafalme wa Pili kuanzia mlango ule wa kwanza mstari wa 3. Lakini malaika wa Bwana akamwambia Eliya Mtishbi, ondoka uende ukaonane na wale wajumbe wa mfalme wa Samaria, ukawaambie, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Baal-Zebubu mungu wa Ekroni?
Haya, hii ni swali nzuri sana ambayo hawa watu waliulizwa. Je, Ni kwamba hapana Mungu katika taifa hili, mkaenda kuuliza kwa Mungu wa Ekroni kwamba ya maswali ile mnataka kuuliza kwa sababu ya huyu mfalme ambaye ameanguka kutoka kwa dirisha. Kwa sababu hiyo Mungu anasema huyu mfalme hatapona. Huyu mfalme hatafanya nini? Sasa ni heri kuwa na assurance ya Mungu kuliko kuwa na insurance. Haleluya. Ni heri kuwa na uhakika na Mungu kuliko kuwa na uhakika na ile insurance umejifanyia nini? Umejiwekea. Kwa sababu wafalme ni lazima wanaweza kujiwekea insurance. Wanaweza. Hawakosi kitu. Hata wale wameajiriwa kazi wanaweza. Wanakatwa tu mishahara hata hawafeel, wanakatakatwa. Na ndio sababu hata saa zingine kumpa Mungu nafasi ya kwanza inakuwa ngumu. Leo nimekuja na habari njema kwako nikwambie, mpe Mungu nafasi ya kwanza. Kwa sababu heri uhakika kwa Mungu kuliko insurance ya wanadamu. Maana hata wanadamu wanaweza kukuangusha, lakini Mungu hawezi fanya nini? Hawezi kukuangusha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa nataka nikwambie ni vizuri tusimame na Mungu wa Israeli. Tusiabudu Mungu mwingine, tusiweke mambo mengine mbele sana kuliko huyu Mungu. Tuwekeni Mungu mbele sana. Asipoona ibada ndani yako, anauliza uko wapi? Ibada ile ya kweli ndani yako, asipoiona alikuumba ili umwabudu. Haleluya. Maana Mungu wetu anadai kuona ibada ndani yako. Haleluya. Ibada ndani yako anahitaji kuiona. Na anahitaji kuona ukiwa umeondoa wewe maringo yako, kiburi chako, inabaki moyoni mwako ni yeye peke yake unamwabudu. Anadai sana. Kwa hivyo siku ya leo mpendwa, wakati tunapoingia kumwabudu Mungu, si ujue kwamba ni wewe na biashara yako siku hiyo ni nini? Ni kuabudu Mungu. Uachane na biashara zingine, kwa sababu si Mungu mzuri vile tunafikiria. Pia ni mbaya wakati tumefanya mabaya. Pima upendo wake, mabaya yake na upendo wake. Pima tu vile anavyokupenda, vile alivyomtoa Yesu, ndivyo anaweza toa chochote kwa sababu ya wewe kukataa kumwabudu. Haleluya. Na hapa turuke twende mstari wa 5. Wajumbe wamekuja, wamekutana na nabii na nabii akawatuma. Mstari wa 5.
Nasema hivi, wale wajumbe wakarudi na mfalme akawaambia, mbona mmerudi? Wakamwambia, mtu alitokea akaonana nasi akatuambia, enendeni rudini kwa mfalme yule aliyewatuma mkamwambie, Bwana asema hivi, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Beelzebubu mungu wa Ekroni? Basi kwa ajili ya hayo hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa.
Haleluya. Wale wajumbe aliowatuma wakaulize kwa yule Mungu wa kigeni, wakarudi na ripoti ya kwamba kuna nabii ameshuka na akawaeleza waende wamwambie haponi, na akawa na uchungu kwa sababu wameenda kuuliza kwa Mungu mwingine. Na mfalme alipopata hii habari hakufurahi, alikasirika. Mara nyingi tujifunze kutii sauti za manabii, kwa sababu wakati mwingine zinakuja za kama ni ujinga ujinga, na Mungu ako na sababu nazo, tena sababu maalum, na Mungu ako na sababu nazo. Mfalme aliposikia hakutaka kutii, badala yake alisema sasa, si mumejua amevaa aje? Wakasema vile amevaa, amejifunga nini? Kaambiwa ako na kitu kama ngozi kwa tumbo. Akasema huyo si mtu mwingine, ni Eliya Mtishbi, na kwa hivyo mtafuteni ili mumuue ama mumuangamize. Akatuma kikosi cha watu 50 na mkuu wa kikosi. Biblia inasema na wakaenda kumtafuta ili wamuue.
Lakini walipoenda kumtafuta ili wamuue, hakujificha, kwa sababu alikuwa anajua zile nguvu ziko nyuma yake. Haleluya! Alijua zile nguvu ziko nini nyuma yake. Na Biblia inasema walipofika, alipohojiana na yule mkubwa wa kikosi na akasikia vile ametumaniwa, aliamuru moto utoke mbinguni. Aliamuru moto ufanye nini? Ushuke kutoka mbinguni. Naomba Mungai unisomee kuanzia mstari wa 6 mpaka mstari wa 10, tusimamie hapo. Leo ninataka nisiwaweke sana, lakini nilikuwa na ujumbe mzuri, isipokuwa mambo yamekuwa mengi.
Mstari wa 6. Wakamwambia, mtu alitokea akaonana nasi akatuambia, enendeni rudini kwa mfalme yule aliyewatuma, mkamwambie Bwana asema hivi, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Beelzebubu mungu wa Ekroni? Basi kwa ajili ya hayo hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa. Akamwambia, je, mtu yule aliyetokea akaonana nanyi akawaambia maneno haya alikuwa mtu wa namna gani? Wakamwambia, alikuwa amevaa vazi la manyoya, tena amejifunga shuka ya ngozi kiunoni mwake. Naye akasema, ndiye yule Eliya Mtishbi. Mstari wa 9. Ndipo mfalme akatuma akida wa askari 50 pamoja na 50 wake wamwendee Eliya. Akamwendea, na tazama ameketi juu ya kilima. Akamwambia, ee mtu wa Mungu, mfalme asema shuka. Eliya akajibu akamwambia yule akida wa 50, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto kutoka mbinguni ukuteketeze wewe na 50 wako. Moto ukashuka ukamteketeza yeye na 50 wake.
Haleluya. Biblia inasema Eliya akasema kama mimi. Hebu mwambie huyo yuko karibu na wewe, kama mimi ni mtumishi wa Mungu. Kama mimi. Maana mara nyingi Mungu hafanyi kazi kwa sababu yetu, anafanya kazi kwa sababu ya mtu individual. Wewe ndio unajua uhusiano wako na nani? Na Mungu. Na kuna wakati shetani atakuletea mambo, na mambo hayo unaweza kuyashinda tu kama wewe una uhakika ya kwamba ni mtumishi wa Mungu. Eliya mwenyewe akasema kama mimi. Sikia, hajasema mimi mtumishi wa Mungu ninaamrisha. Amesema kama mimi ni mtumishi wa Mungu, moto ushuke na uwateketeze. Haleluya. Moto ushuke na uwafanye nini? Nataka nikuulize wewe, saa hii kukiletewa jaribu, uko na haki gani ya kusema kama mimi ni mtumishi wa Mungu? Maana kila mtu hapa ni mtumishi. Haleluya. Hebu nisaidie kumkumbusha hata wewe ni mtumishi wewe. So nataka niseme kuna wakati unahitajika kusema ukiwa dhamira yako inakushuhudia ya kwamba wewe ni mtumishi wa nani? Ni mtumishi wa Mungu. Akasema kama mimi ni mtumishi wa Mungu, na moto ushuke ukuteketeze wewe pamoja na 50 wako. Haleluya. Na mimi nataka nikwambie Mungu ametuumba na hiyo uwezo. Hapa hakuna mtu hana hiyo uwezo ya kuamurisha moto ushuke na uteketeze wale wote wanaokusumbua. Tumepewa hiyo uwezo. Haleluya. Tumepewa nini? Hiyo, na si mimi nimepewa, tumepewa. Katika kiwango changu na kiwango chako tumepewa. Kwa hivyo hatuna sababu ya kujifinya tukisema ya kwamba tunaonewa, tunaonewa. Mara nyingi mimi hata nikisikiliza nisikie ndugu vile anaongea, dada vile anaongea, huwa ninashangaa. Anajua uwezo wake, anajua nguvu zake. Kwa nini aongee kuonewa, kuonewa, kufinyiliwa? Kwa nini hawezi kusimama kwa nafasi yake? Kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu. Hicho ambacho kimesimama uko na uwezo ya kukiondoa. Haleluya. Uko na uwezo ya kukiamurisha, hata si kuomba, ni kufanya nini? Ni kuamurisha. Unasema na iondoke kwa jina la Yesu, na inafanya nini? Na inaondoka. Haleluya. Kila saa shetani ni adui yetu mkubwa. Kama vile Mungu alivyo mkuu kwetu, tuko na adui mwingine ambaye ni mpinzani wa Mungu kwa ajili ya maisha yetu. Lakini huyo adui hana nguvu kuliko sisi.
Kile kinatupatia pia nguvu sisi kwetu ni kuwa na ushuhuda ndani yetu ya kwamba sisi ni watumishi wa nani? Wewe tumikia Mungu katika hiyo level yako. Usitake pastor ajue sana, lakini ni vizuri pastor kujua kama unakuwa ama unaongezeka na ama kama hufanyi nini. Maana pastor atatoa habari zako wewe. Uamini usiamini. Nahitajika kukujua kama unakuwa, kama hukui ni kitoto ya kufungwa napkin kila saa. Nitafute pini nyingi ili uwe unafungwa pini, hii napkin isifanye nini? Isiteremuke. Kitoto. Ni vizuri kukua. Haleluya. Ni vizuri kufanya nini? Kukua. Yaani unakuwa mpaka mtu akiondoka anajua hapo nimeacha mtu ambaye amefanya nini. Akisumbuliwa na mapepo ataamuru moto ifanye nini? Lakini sio wale watu wanasema, "Wai, tumekwisha, tumekwisha, tumekwisha." Sasa kila siku tumekwisha, kila siku tumekwisha. Na tumeletewa Mungu ambaye ni Mungu, tukisema hii shida ikome inafanya nini? Sasa we utakwisha mpaka lini? Wai, tumekwisha, nimekwisha. We utaisha mpaka lini? Sisi hatuishi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri tujipime kila wakati na kila mara, tuone kama Mungu kweli ako na sisi. Maana kweli Mungu ameahidi nitakuwa na nyinyi mpaka mwisho wa nini? Mpaka mwisho wa dari. Ameahidi hivyo. Kwa hivyo mpendwa, ningependa nikuambie vile utampima Mungu, mpime na upendo wake, ujue vile pia ubaya wake uli. Anaitisha moto kwa sababu ya ukaidi wa mwanadamu. Kwanza ukikataa kumwabudu yeye, ukaweka vitu fulani mbele kabisa na ukamsahau. Na kuna watu wameweka waume wao mbele kuliko kuweka nani? Siku hizi akiomba, hata akiomba Mungu anasahau. Anasema Mungu Baba hane, hane. Lakini si hane ya Mungu, ni Bwana amekuja kama ile maneno amezoea kufanya nini? Mungu ni Mungu wa wivu. Anataka usiweke kitu kingine zaidi ya yeye. Kuna watu hata wameweka wake zao hapo. Nafasi ya Mungu imechukuliwa na mke. Ndio sababu hata ukimwambia tumwabudu Mungu hana nafasi. Yeye kile anaona, na wengine wameona pesa. Akikumbuka account imejaa milioni 8, milioni 10. Wengine wetu tumebarikiwa na Mungu, sasa tunaona baraka badala ya kuona nani? Badala ya kuona Mungu. Niko na habari njema nikwambie mpendwa. Usimuone tu Mungu na uzuri. Ni mzuri sana kwa wale wote wanaompenda kwa uzuri, lakini ni mbaya sana kwa wale wote wanaleta kiburi na maringo. Ni mbaya sana, anajua kufuatilia na kumaliza. Naomba tusome kitabu kinaitwa nani? Nahum, ili tumalize. Nahum ni upendo wa Mungu, nitawaonyesha. Lakini hata hapo ni Mungu ambaye alilete moto. Kwa kitabu hicho cha Nahum si rahisi sana kisomwe, lakini leo nataka tusome upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu. Na tutasoma pale katika mstari wa 7. Pale katika mstari wa 7. Nisomee. Lakini hapo juu ukisoma ni Mungu ambaye anajibu na moto. Hapo juu utasoma kabisa ni Mungu ambaye anajibu na moto. Tumalizie na hiyo mistari ili masaa yetu yawe sawa.
Kwa kwanza.
Mlango wa kwanza mstari wa 7.
Kitabu ni cha Nahum, mlango wa kwanza mstari wa 7 inasema, Bwana ni mwenye ngome siku ya taabu, naye huwajua hao wamkimbiliao. Mstari wa 8.
Yeah.
Lakini kwa gharika ifurikayo atakapokomesha kabisa mahali pake na kuwafutia adui zake hata gizani. Mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa mateso, hayatainuka mara ya pili. Kwa maana wagawa kama miiba iliyotatana na kunyeshewa kana kwamba ni katika kunywa kwao. Wataliwa kabisa kama mabua makavu. Ametoka mmoja kwako aniaye mabaya juu ya Bwana, atoaye mashauri yasiyofaa kitu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Sitataka tuvute hii maneno hata nieleze mambo mingi, lakini kile kitu ninataka niseme hapa ni kwamba Bwana ni mwema, ni ngome siku ya taabu, naye huwajua hao wamkimbiliao. Huwajua hao wamkimbiliao. Sijui wewe kimbilio lako unakimbiaga wapi? Na hata hiyo mstari tumemaliziwa na Mungai nayo ni kwamba hata yale maneno unaongea ukitoa maarifa, angalia unatoa
Pastor, tusome mstari pia wa pili. Inasema hivi: Bwana ni Mungu mwenye wivu, naye hujilipiza kisasi.
Ndio.
Bwana hujilipiza kisasi, naye ni mwingi wa hasira. Bwana hujilipisha kisasi juu ya adui zake, huwaekea adui zake akiba ya hasira.
Haleluya. Si nilianza hivyo kuambia kwamba ni Mungu mkuu, ni Mungu ambaye ana upendo na pia ni Mungu anakasirika. Ni Mungu anakasirika. Ili tuangalie Mungu asitupige kwa hasira, sasa tujiwekee ngome yenye imara ambayo ni Yesu Kristo. Tusimame katika neno la Mungu, tudumu katika neno la Mungu, tutende neno la Mungu, tusikimbilie misaada kwa wengine, lakini twende kwake tukitafuta msaada. Haleluya. Twende kwa Mungu tukitafuta nini? Msaada. Biblia inasema msaada wake ni msaada unaopatikana kwa utele wakati wa mahitaji. Usiangalie mahali pengine, muangalie Bwana. Mungu amekupa uwezo ya kuamrisha moto utoke mbinguni, ushuke mpaka hapa chini, uteketeze mambo yote ya shetani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuweke macho yetu kwa Mungu, tuache kuweka mambo mengine kwa watu ama kwa vitu. Haleluya. Usimame na miguu yako na ujue ya kwamba wewe ni mtu mkubwa mbele za Mungu ukikaa kulingana na neno la Mungu.